Wakhtalafa alulamau fi tariki salati takasula, na wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya anayeacha swala kwa uvivu, haipingi, haikatai, anaikubali ni wajibu wake, anakwambia basi tu, shetani tu, ibilisi tu, Allah atanisaidia. Wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya mtu huyu, yule mwenye kuikataa swala akaipinga swala, hataki kuona wala kusikia mambo ya swala, wamekubaliana ya kuwa ni kafir, amekwisha toka ndani ya Uislamu. Ama yule anayeikubali swala ni wajibu wake na kutoitimiza ni makosa makubwa kwake, lakini haswali kwa sababu ya uvivu na anaiendekeza nafsi, na ibilisi na shaitani wamemtawala. Wanawachuoni wengi wao wakasema, fadhahaba aktharu lulamai ila annahu fasiqun murtakibun kabiratan, wengi wamesema asiyeswali kwa uvivu, ili hali anakubali swala ni wajib, swala ni fardhi, swala ni agizo, swala ni amri ya Mola. Wengi wamekubaliana hatoki katika Uislamu isipokuwa atakuwa amefanya dhambi kubwa kabisa, na akifa na hali hiyo atakwenda motoni. Ama yule mwenye kuikataa swala akasema tukiswali sote nani atakayeingia motoni? Swala swala, nenda na swala zako, huyo wamekubaliana ya kuwa ni kafir. Lakini wanawachuoni pia wako waliofika pahala wakasema, wadhahaba al-akharun ila annahu kafirun murtaddun yakhruju min almillati hatta idha tarakaha takasula. Na wako waliokuwa wakali kabisa katika wanawachuoni waliofikia hatua kusema mtu kama haswali kwa sababu ya uvivu tu, pia ni kafir, amekwisha toka katika Uislamu. Hapa nimekupeni baadhi ya dondoo na baadhi ya ikhtilafu za wanawachuoni zilizokuja kuhusiana na mtu asiyeswali. Kwa ufupi wa hali ya juu, wanawachuoni wamegawanyika makundi makuu mawili juu ya asiyeswali. Wamekubaliana wote ya kuwa asiyeswali kwa kuikataa swala, kwa kuikanusha swala, kwa kuipinga swala, amekwisha kufuru moja kwa moja, si Muislamu tena. Wakaja kuikhtilafiana juu ya asiyeswali kwa uvivu, kafir si kafir. Wako waliosema ikiwa haswali kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kuiendekeza nafsi yake, kwa sababu ya kumwendekeza shaitan. Wako waliosema ili hali anakubali anakosea kutoswali. Wako waliosema ni Muislamu aliyeasi, ni fasik na amefanya dhambi kubwa kabisa, na akifa katika hali hiyo atakwenda motoni. Na wako waliosema mtu akiacha kuswali kwa uvivu, kwa kusudi, ni kafiri tu.